Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu nianzie katika eneo moja ambapo basi yasemekana kwamba kule Sagamia, inaitwa Sagamian kule Narok, kuna jamaa mmoja hapa alitoroka na mchumba wake walipopata habari kuwa baba ya kipusa alikuwa amekataa posa. Yaani mnapanga kuoana, umepata na mtu mnapanga kuoana, alafu baba yule msichana ambaye unataka kuoa anakataa, anasema mimi sitaki, sitakubali waoane. Kwa hivyo jamaa alipogundua hivyo akaponyoka akasema, ai, tupatane mbele, tuonane huko. Wazazi saa zingine tunakazia watoto wetu kwa nini? Sijui. Anyway, labda wana sababu. Wakati mwingine wana sababu na wakati mwingine hawana. Kwa hivyo Mungu atusaidie tu, atupe hekima, maana tunahitaji pia baraka zao, na wazee pia tusiumize, tusipeleke vijana wetu mbio sana. Anyway, nikatoka kule nikavuka milima mabonde, nikaenda eneo la Kiamunyi kule Nakuru, ambapo basi kuna mama wa hapa aliacha wakazi vinywa wazi, ambapo basi kwa kukataa kumpokea kipusa aliolewa na mwanawe. Yaani msichana ashaolewa na washaoana, alafu ndio hiyo anakuja. Unajua kuna wale ambao wanatoroshana usiku, alafu anakuja baadaye kuambia ni mama akasema msikubali. Sasa ukikataa na ndio wako na mtoto. Haya, yalikuwa Nakuru. Unajua ni hayo tu. Leo unajua ni siku ya TBT, kidogo natumai Mariba anasikiza. Anyway, nimalizie katika eneo la kule Mukuyu Murang'a, ambapo kuna kizaazaa kilishuhudiwa mtaani hapa, mke mwenza wa buda mmoja pale walipoparurana waking'ang'ania kuishi nyumba ya kifahari ya mme wao. Yaani unajua wanaume sometimes sielewi, kwa sababu wewe mwanaume uko pale umejenga nyumba moja ya kifahari, alafu ndio unatuhela kidogo, alafu unaamua kuoa wake wote, wote wataishi kwa nyumba moja. Si ukae tu na mke mmoja utosheke. Ndio jamaa anaenda na mke wa pili hajamjengea. Kwa hivyo basi wanadada wakaanza kunyaroshana. Imagine wamama wako na watoto wanapigana. Really? Wanatandikana mbele ya watoto. Ni tabia gani? Ni funzo lipi hili? Makosa ni hawa mama ama ni mzee? Haya, tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji. Nikirejea basi nitakuwa naingia kwenye mazungumzo bayana. Lakini zaidi ya yote kwa wale ambao wanatazama, make sure umesubscribe pale kwenye channel hiyo. God bless you.